Alivyoniambia mimi sio binadamu wa kawaida. Unajua nilishtuka, mwili wangu wote ulikufa ganzi. Yaani mwili wote ulikufa ganzi. Nilijihisi wa baridi mwili mzima.
Kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuombe uweze kubonyeza kitufe chekundu upate kusubscribe, uweze kuwa moja kati ya wafuatiliaji wetu wa vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kukujia kutoka katika chaneli hii. Tuwe pamoja mpaka mwisho wa simulizi hii. Mama, habari?
Safi.
Habari ya muda kidogo.
Safi. Mimi naitwa Salma.
Ndio.
Kuna siku nilikuwa nimetoka zangu mziki, maana mara nyingi mimi napendaga sana kwenda bendi, Twanga Pepeta. Kwa hiyo nilivyotoka zangu bendi nikawa najiongea nyumbani. Kwa hiyo nilipofika kituoni pale nikawa nasubiri maeneo ya Magomeni. Nikawa nasubiri daladala inilete paka Buguruni, Buguruni pande daladala za kuja kwetu nyumbani Tabata.
Yes.
Basi kufika pale kituoni nikawa nimekaa nasubiria usafiri. Mara kuna gari moja, gari nzuri, gari kubwa ikapaki mbele yangu. Kuna baba mmoja akawa ametokeza kichwa ananiita, "Mrembo, mrembo njoo." Kisema kweli niliogopa. Naanzaje kwenda afu mtu simjui? Akanambia njoo usiogope. Unaelekea wapi usiku huu? Nikamwambia mimi naelekea zangu Buguruni, Buguruni pande daladala niende zangu nyumbani Tabata. Unatokea wapi? Nikamwambia mimi natoka mziki, si unajua leo weekend tunaenda kubadilishana mawazo na kampani zangu. Mbona uko peke yako? Nikamwambia wenzangu wameshapanda madaladala kwenda kwao. Mimi bado usafiri bado hujafika. Akaniambia basi naomba nikupe lifti. Nikamwambia usijali, mimi nasubiri tu daladala. Akaniambia usiogope bwana, we ingia tu kwenye gari. Kweli nikavunja ukimya. Nikaingia kwenye gari tukaanza safari. Akanambia unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Salma. Unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Tabata. Unaishi na nani kwenu? Nikamwambia mimi naishi na familia yangu. Basi tukaendelea na safari pale, na mimi nikamuuliza, je, wewe mwenzangu unaitwa nani? Akanambia mimi naitwa Salumu. Nikasema mbona majina kama anaendana majina yetu anaendana endana. Akanambia si unajua bwana, kila kitu kina sababu yake, huwezi kujua saa nyingine chanzo cha mimi na wewe kukutana. Je, naweza kukupa lift mpaka nyumbani kwenu? Nikamwambia wala hata usihofu. Basi si unajua wadada tena tukipataga lift tunajiachia. Nikasema leo hapa nimeokoa, manake nimetoka huko. Na hivyo basi nikafika zangu mpaka nyumbani, nikamwambia mimi naishi nyumba ile pale mbele, naomba basi nikushushe hapa. Nikamwambia niache tu hapo hapo. Kwa hiyo akachukua namba zangu za simu na mimi nikachukua namba zake za simu. Mimi kwenye simu yangu sikumtaja jina, maana mara nyingi watu ataandikiage majina. Nilimsave tu Magomeni kwa sababu kile kituo nilichopanda nikamsave tu jina Magomeni. Basi kashuka pale akanambia Salma, hebu njoo kidogo. Basi nikarudi, yule baba aliingia mfukoni alinipa pesa. Yaani kiujumla unajua niliogopa. Alinipa hela nyingi, unajua mtu ambaye simjui, tumekutana tu from nowhere, anaingia mfukoni ananipa pesa nyingi. Alinipa hela nyingi. Unajua nikasema haki ya Mungu leo nimeokota dodo chini ya mkorosho. Niliogopa lakini nikasema hii leo bahati ya nilifurahi. Unajua wadada, afu umetoka umeshapoteza hela, unarudi nyumbani bila kitu. Nilifurahi kwa kweli yani. Kachukua ile hela nikasema leo siku yangu imeenda vizuri. Mungu kaniona. Basi nikaenda zangu ndani nikalala. Kusema kweli sikulala. Nilikuwa naziwaza zile hela. Umepata hela hujafanya kazi yoyote. Basi nilipata na shauku ya kuonana na yule mtu. Nikasema hivi sijaonana naye amenipa hela nyingi namna gani nikionana naye unajua tena wadada. Mara nyingi tunawaza pesa. Tunawaza pesa. Nikasema sijaonana naye amenipa hela nyingi. Je, nikionana naye? Huyu ndio kidume sasa. Niliomba kukuche. Basi 12 naona simu inaita. Naangalia Magomeni. Kasema jamani amenipigia tena. Halo, nikasema mihela hiyo. Halo mrembo, nikamwambia mambo, nikaanza kujibalaguza tena, vipi? Nikamwambia mi bado nimelala, unaamka saa ngapi? Nikamwambia bado bado, basi ukiamka utanijulisha. Nikamwambia sawa, nitakujulisha. Mimi nikaendelea zangu kulala kwa sababu mara nyingi tunarudi usiku tunakuwa tunachoka. Basi ilipofika saa 4 naamka, nikasema alisema nimtafute, ngoja nimtafute. Yaani ile nataka nichukue simu nimpigie, yeye ndo wa kwanza kunipigia. Naangalia nikasema ukaka kweli kanasa, unajua? Nikasema sasa hapa ndo nimepata hapa. Nikapata hapa ndio nimepata hapa. Basi Vipi, umeshajiandaa? Nikamwambia mimi ndio kwanza naamka. Basi jiandae andae. Nikamwambia haya poa. Nikaenda chooni, nikaoga haraka haraka. Naona nikavaa nguo yangu nzuri, akanipigia tena. Vipi ushajiandaa? Nikamwambia ushajiandaa. Vipi ushakula? Nikamwambia hapana. Basi nakuja kukufuata hapo kama dakika 3 nitakuwepo hapo. Yaani kama mtu ambaye alikuwa karibu, maana yake kuna baada dakika 3 ina maana kama mtu alikuwa karibu na pale. Nikamwambia haya sawa. Dakika ananipigia ananiambia mimi niko hapa nje nilipokushusha pale. Nikamwambia haya sawa. Katoka, amekuja tena na gari nyingine, gari zuri kubwa. Nikasema Salma mimi hapa sasa, hapa mtaa mzima watanikoma nitakavyowasumbua. Nimeokota. Basi nikaingia kwenye gari, mtoto wa kike nikakaa mbele. Huyo unaenda tunaelekea wapi? Nikamwambia mimi nakusikiliza wewe. Basi tukaenda sehemu nzuri, akanipeleka sehemu nzuri kubwa yenye hadhi. Akaniambia kula unachokitaka. Tunajua hofu zile mbwembwe. Nikamwambia mimi nikanywa tu juice, nikala na supu. Kama mimi naelekea zangu kazini, basi nikurashi nyumbani. Nikamwambia haya. Basi akanipeleka mpaka nyumbani, akanambia fungua hapo. Nilikuta hela nyingi mpaka yani nikachanganyikiwa tena.
Mpaka ukateketwa.
Akasema huyu baba huyu, ana nia gani na mimi huyu? Basi akachukua hela nyingine akanipa. Akanambia utafanya matumizi yako ya mchana.
Yaani hizo ni matumizi ya mchana.
Matumizi ya mchana. Usiku nimekutana naye amenipa hela nyingi. Sasa hivi tena matumizi ya mchana.
Kumwambia za jana sijazimaliza.
Nitamwambiaje sasa? Wewe unaweza kumwambia kitu kama hicho? Nikasema hapa atanikoma. Basi nikatulia zangu nikakaa. Nikasema huyu mtu hapa sijaonana naye. Je, tukienda katika yale mambo yetu? Si ndo nauaga mimi umaskini. Basi nikawa na shauku ya kutaka kuonana naye.
Yes.
Kweli tuliingia, yani mambo yake ni kama yale yale. Saa nyingine kuna rafiki yangu mmoja alinipigia simu akaniambia, Salma, sasa hivi umekuwa mvivu sana, naomba leo tutoke twende tukapate tukanywe bia mbili tatu. Nikamwambia haya. Basi mimi najiandaa. Yani ile kitendo cha kumpigia simu rafiki yangu, basi tutoke, mimi niko tayari. Naona simu yake inaingia Magomeni. Salma, unataka kutoka eh? Unataka kwenda wapi? Nikamwambia rafiki yangu amenipigia simu, amesema tutoke ndio tukanywe bia mbili tatu. Nafika hapo sasa hivi kuna sehemu nataka twende. Yaani ni mtu ambaye anajua, yani nikitaka kwenda sehemu fulani anajua.
Anajua kutembea. Na huyu rafiki yako ambaye alitaka mtoke mwende sehemu fulani alikuwa ni wa kike au ni wa kiume?
Wa kike
Okay, lakini yeye alikuwa amekwisha kujua. Okay, tuendelee.
unajua. Sasa kitu ambacho pia kilinipa wasiwasi zaidi, mimi nilikuwa na mpenzi wangu eh. Sasa yule mpenzi wangu kuna siku akaniita, akaniambia, unajua sasa hivi unanitenga tenga sana, sijui nini na nini, mimi nimekumisi mpenzi wangu nini. Nikamwambia basi usijali, leo nitakuja nyumbani kwako. Yaani huwezi kuamini yule baba.
Yes.
Yaani ile ndo navaa nataka nitoke. Ananiambia Salma, niko nje hapa.
Ashafika.
Kashafika. Nikaa najiuliza huyu ni mtu gani ambaye kila nikipanga promise yeye ni wa kwanza kujua. Anajuaje? Lakini nikasema watu wanani saa ingine. Sasa akili yangu ikanipa labda amenitraki kwenye simu yangu, labda kila anachoongea mawasiliano yangu anakuwa anapata. Nilihisi hivyo. Unaona? Sasa mwisho wa siku nikamwambia, je, mpenzi wangu, mimi naye tuko katika muda mrefu wa mahusiano yetu, wewe unapajua nyumbani kwetu, mimi kama wewe sipajui kwenu unapoishi, nataka nikapaone nyumbani kwako unapoishi. Akasema
Hapo unayemwambia ni mpenzi wako yupi? Yule wa mwanzo au huyu huyu ambaye wa Magomeni eh?
yule yule Magomeni, huyo ni Magomeni ndio.
Okay, sawa.
Huyo Magomeni ndo naongea naye hivyo.
Ndio.
Akanambia mimi najua hilo swala nishajua muda mrefu hilo swala linakuumiza sana kichwa. Nikamwambia ulijuaje? Akasema najua tu. Kwa sababu mimi nakuja kwenu lazima nawe uwe na shauku ya kutaka kupajua nyumbani kwetu. Nikasema hilo nalo ni kweli. Basi akanambia jiandae, mimi nakufuata, nataka nikupeleke nyumbani. Nikamwambia haya sawa. Nikajiandaa vizuri. Akanambia mimi niko nje hapa. Kweli nikaingia ndani ya gari. Tunatembea tembea huko tunapigwa story, nikapitiwa na usingizi. Nikapitiwa na kausingizi kamoja kazito. Nakuja kushtuka yeye ndo ananikurupua sasa. Anambia Salma, wewe na story kidogo tu unalala. Amka bwana, tumeshafika. Nimeingia kwenye jumba moja kubwa, yani ndugu mtangazaji sijui nikuelezeje yale nyumba. Yani ni bonge la mansion, yani ni Bonge la kasri. Yani ni nyumba moja kubwa iko pembezoni ya bahari. Yani ukiangalia hivi ni bahari, huku ni bahari. Yani nilijumba likubwa mpaka nikanajiuliza, Salma mimi nakanyaga wapi? Lakini kile nikikanyaga nahisi kama nachafua. Yani ni nyumba, unajua ni nyumba. Basi nikaingia ndani ambaye ni ana wafanyakazi wengi, alafu mtu ambaye hana mke, hana watoto, ana wafanyakazi wale wengi wanamfanyia kazi gani? Unaona? Basi nikaingia ndani, akanambia wasiwasi wako sasa nahisi hapa umesha nani. Nikasema hapa sasa hivi mpenzi wangu nina amani. Basi tukakaa kaa pale, akawaita wahudumu, muhudumieni, huyu ndo mama yenu sio nini. Basi wahudumu walinipokea pale, wadada, huyu kaniletea hichi, kaniletea hichi. Yaani nilijihisi kama malkia, unaona eh? Nilijihisi kama malkia wale nilivyokuwa napokelewa, yaani unajua naheshimika. Basi tukakaa kaa pale, akanambia sasa umeridhika? Nikamwambia yeye nimeridhika. Basi twende nikurudishe nyumbani, mimi nataka niwahi maanake nina kikao ofisini. Nikamwambia haya sawa. Kaingia kwenye gari kama kawaida. Basi napiga piga story kama kawaida yangu, nikapitwa na usingizi tena. Nakuja kushtuka, ananiambia Salma umeshafika nyumbani kwenu hapo, umeshafika. Nikana mbona napitiwa sana na usingizi? Ah, we bwana wewe unapenda sana kulala. Wewe mvivu mvivu sana, ananisema wewe mvivu mvivu sana, unapenda sana kulala wewe. Nikaambia haya, ngoja basi niingie ndani nikapumzika. Akaniacha akaendelea na shughuli zake. Unaona?
Na unapakumbuka hapo ambapo ulienda?
Yani ndugu mtangazaji, nikwambie kitu. Sijui nimepitia njia gani, sijui nimepita barabarani, hata ukiniambia sasa hivi nilipita njia gani mimi sijui. Nilipita barabara gani sijui, ila najua tu niliingia kwenye gari, nilishuka kwenye nyumba nzuri, bonge la nyumba ni bonge la kasri. Yani mansion kubwa. Unaona eh?
Si mlishukia nje, lakini ungekuwa una uwezo wa kupatambua vizuri pale.
Gari imeingia ndani ya geti.
Oh, kweli gari lilifika ndani ya geti moja kwa moja ukajikuta huko ndani ya geti.
Yani nimeshtuka niko ndani kabisa ya geti ambayo ni mageti yamefungwa, mlinzi kafunga, ndo ananikurupua mimi.
Na hapo sawa, kweli hapo huwezi kuelewa barabara, umepita barabara gani.
Mia sikuzimia, yani sijui nikwambieje. Niliogopa. Akanambia hata usiogope. Mimi sio mtu mbaya kwako. Na ndio maana nimekaa na wewe miaka yote hii yote, niko na wewe katika mahusiano. Kiukweli mimi nimekupenda na nina nia ya kufunga ndoa na wewe. Unajua mimi nimetoka chini ya bahari nimekuja duniani, sikutaka kuoa jini mwenzangu, nimekuja nataka nioe binadamu. Na wewe nilivyokuona siku zile nilikupenda, nikataka uwe mke wangu, niwe na familia na wewe. Lakini familia yangu ya ujinini wamekataa, wamenitafutia mke.
Yes.
Nikasema kwa hiyo unamaanisha wewe ni jini kweli, uko serious? Akanambia ndio maana hata vile labda nikikupeleka kwetu unapitiwa na usingizi yote hali nilikopo nakupeleka chini ya bahari, ila wewe kupo kama mazingira ya kawaida wewe huwezi kujua. Nikamwambia kwa hiyo nikiingia kwenye gari vile nalala nafanya hivi. Akanambia ni kweli, naomba unisamee kuhusu hilo. Nikamwambiaje? Kwa nini sasa mimi hatima yangu mpaka hivi ulivyo? Wewe unaona mimi nitakuwa na maisha gani? Nimekaa na wewe miaka yote, kumbe na siishi na binadamu, naishi na jini. Kwa hiyo mimi hatima yangu ikoje? Wala hata usijali. Mimi nimekupenda mimi, ila ndo familia yangu ifanye nini? Haitaki nioe binadamu wa kawaida. Wanataka nioe mwenzangu aliye kama mimi. Kwa hiyo mimi wewe siwezi kukuacha. Nitakachokitaka chochote mimi nitakusaidia, lakini ngoja kwanza niisikilize familia yangu. Na muda wangu wa kuishi duniani sasa hivi umesha nini? Umeshaondoka, natakiwa nirudi chini ya bahari nikatimize amri za familia yangu. Siwezi kuwakiuka, wanaweza na wewe kukufanyia kitu kibaya, kwa sababu amenipa masharti, nikiwakatalia nikiwakiuka watakufanyia kitu kibaya, na mimi nakupenda, sitaki wewe uzurike na chochote.
Na mara baada ya kuweza kusikia hivyo sasa, ukahusianisha matukio yale yaliyokuwa yakitokea, ukihusianisha na kauli ambayo ameweza kukwambia, moyo wako ulikuwa katika hali gani?
Moyo wangu uliumia. Kwa sababu gani niliumia? Nilimpenda. Unajua nilimpenda, afu niliacha vitu vingi sana kwa sababu yake. Amenibadilisha mengi, japokuwa sikuwahi kushiriki naye chochote, lakini nilimpenda. Unajua nilitokea kumpenda sababu ni kijana mzuri, mstaarabu, nilitokea kumpenda. Ila ni alichonipa moyo, akanambia mimi Salma siwezi kukuacha kama unavyotarajia.
Okay, kwa hiyo alikwambia yeye hawezi kukuacha kama ambavyo wewe ungetarajia. It means yeye akilini mwake alikuwa anamaanisha kwamba ataendelea kuwa na wewe japokuwa wazazi wamesema kitu tofauti na kile ambacho amesema.
Nahisi labda kwenye akili yake hiyo. Akanambia mimi natakiwa niondoke, lakini siwezi kukuacha, mimi nitakuwa pamoja na wewe, na ukiwa na shida yoyote mimi matatizo yako yote nitajua wewe na nitasikia matatizo yako, ila nitakuja kuonana na wewe. Nikamwambia mimi sitaki tena kuonana na wewe. Akanambia kuna zawadi yangu kubwa nataka nikupe. Nikamwambia hapana, mimi sina shida tena na zawadi yako yoyote, wewe tu fuatisha familia yako, kwa sababu naweza nikapata mimi madhara. Akanambia huwezi kupata madhara yoyote, mimi ndio nakuhakikishia, nitapambana na yoyote atakayejaribu kufanyia kitu chochote kibaya, kwa sababu mimi Salma wewe nakupenda. Ngoja kwanza niwasikilize wazazi wangu, alafu mimi mwenyewe nitajua, naweza nikaomba msamaha nikaambiwa nini cha kufanya.
Oh, kwa hiyo kwamba kwa wakati huo ulikuwa unaongea sasa umesha panic. Hali ya kumpenda imekuwa kubwa, lakini hali ya familia ya kukuchukia pia imekuwa kubwa.
Kwa sababu mtu akishakwambia, unajua jini ambaye ni kiumbe haonekani, tofauti na sisi binadamu, ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa tofauti na mimi, unaona Kile kilinitisha. Ndio maana nikamwambia mimi tena basi.
Basi. Sasa ulipata wapi ujasiri wa kumwambia mimi tena basi, na umekwisha kujua kwamba huyu ni jini?
Nilimwambia hivyo, nilijikuta tu moyo unaniuma, nikamwambia mimi tena sitaki tena mahusiano na wewe. Yani akanambia ndio sawa unitaki, lakini mimi bado nakuhitaji na siwezi kukusahau, nitaendelea bado kuwa na wewe. Nikamwambia utaendelea kuwa na mimi kwa staili gani? Aliyakuwa umeshasema wewe unaondoka unaelekea chini ya bahari, utakuwa na mimi kwa staili gani? Akasema sisi ambao ni watu ambao tuonekani, sisi ni kama upepo. Kwa hiyo mimi ni kama upepo, kwa muda wote unaweza ukaniona labda sipo, lakini nikawa unakachofanya mimi pia nitakuwa nakijua, ila tu naomba usinisaliti. Yani akawa anasisitiza asinisaliti. Ndugu mwandishi, yani mpaka sasa hivi hapa nakaa sijui anasema mimi nisimsaliti kwa staili gani.
Na ukiangalia sasa uwezekano wa kumsaliti tayari umekwisha kufanyika au bado?
Nahofia kwa sababu yule ambaye ni mtu haonekani, kwa sababu mtu akisha yani hebu niambia tu mimi jini, yani nina hofu. Yani mpaka nafikiria tu niende tu kwenye maombi kiukweli yani.
Sawa. Wakati tunaelekea mwishoni sasa hivi, wakati tunaelekea mwishoni, mara baada ya kuweza kuachana naye na kukwambia usimsaliti, ulishawahi alishawahi kutokea hata kwa njia ya ndoto au kwa namna yoyote nyingine tena?
Hapana, hapana.
Kwa hiyo hapana. Na yule mpenzi wako wa mwanzo sasa hivi vipi sasa, ilikuwaje?
Yani kiukweli mimi kwanza akili yangu kwanza bado kwanza haijatulia kwanza. Naangalia kwanza nijue hatima ya huyu mtu ambaye haonekani.
Ase, ni kisa fulani ambacho kinasikitisha kidogo. Kinasikitisha kidogo. Unatuambia nini sasa mara ya mwisho wakati tunakwenda kumaliza?
Yaani mimi ninachowaambia tu wadada wenzangu, tusipende kumwamini mtu kwa mara moja. Unaona unajitoa sana kwa mtu ambaye umjui. Yaani tujifunze kutokana na makosa. Unaona? Kama mimi hapa sasa hivi niko katika mtihani ambao sijui huu mtego na unatuaje.
Kwamba hujui mtego na unasuaje, na miaka tayari ishafika mingapi vile unasema?
Miaka 3.
Miaka 3 bado umekaa huko single tu toka ambavyo umeacha. Ase, pole sana.